Online Media.
Bwana ni Soka Mtaani siku nyingine tena, naitwa Vincent Joseph. Tunakutana katika Soka Mtaani kwa ajili ya kwenda kuangalia vile vipaji ambavyo vinapatikana mtaani, na siku ya leo tutakuwa na Martin hapa kutupitia Soka Mtaani ya Moro Online Media. Kikubwa ambacho nataka nikusihi sasa hivi ni uweze kufuata zile taratibu zote za kuweza kujikinga na ugonjwa wa corona. Nawa mikono kwa maji safi yanayotiririka, lakini pia epuka mikusanyiko ambayo unaona mikusanyiko ambayo si ya lazima sana, lakini safari ambazo si za muhimu sana epukana nazo kwa ajili ugonjwa ni hatari sana. Mimi hapa unavyoniona tayari nishajikinga na ugonjwa wa corona. Niko na Martin kwenye Soka Mtaani. Tutakuwa na mengi zaidi ya kujua career yake ya soka, mafanikio yake mpaka sasa alipofikia. Tuwe pamoja, lakini subscribe, like, pia comment. Una drop comment yako hapo chini, kila kitu kinakuwa fresh kabisa. Niko hapa tayari, niko na mwanangu hapa Martin, bonge moja la mchezaji. Kwanza ukimuona tu bodi yake inaonyesha kabisa huyu jamaa ni mchezaji, na tutajua anachezea timu gani, mafanikio yake ambayo ameyapata yeye kama mchezaji na nani changamoto nyingi ambazo yeye anapitia. Hii kupitia Moro Online Media, lakini kupitia Soka Mtaani unaweza kupata habari zote za michezo na burudani. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, una like, una comment, afu kila kitu kinakuwa poa. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Career yako ya soka wewe umeanzia wapi mpira? Nani kakujua kwamba huyu jamaa alikuwa na kipaji tumemchukua tunaenda kumpeleka katika academy fulani?
Mimi cha kwanza nilikuwa nacheza huku mtaani, timu ya hapa Bema ambao uwanja wake upo nyuma ya Dragonair. Baada ya kucheza cheza hapo, kwa sasa tunatoka tunaenda kucheza katika timu tofauti tofauti, hususani kama mjini kule. Tulipoenda kucheza na Mall Kids, basi mwalimu Hussein Mau ndo pale alipokuja kuniona na kuniweka chini, kuniambia bwana njoo huku kwa sababu huku ni akademi ambayo akademi inaweza kusababisha wewe kutimiza ndoto zako.
Unadhani katika familia yako ni nani ambaye anakusapoti sana katika mambo haya ya michezo? Maana tunaona wazazi wengi sana watoto wao wakiwa wana talent ya mpira na talent ya soka, wazazi wengi wanakuwa wanawabania. Wewe unadhani katika familia yenu nani ambaye anakubania, anakukazia kabisa, unasema da, mimi nina talent yangu lakini bi mkubwa, either kaka, brother, baba ananibania?
Mimi ninashukuru Mungu katika familia yangu wote wananisapoti. Wananisapoti ili niweze kufikisha malengo yangu. Hakuna mtu ambaye ananibania kwamba nisicheze mpira au nifanye kitu fulani, hapana.
Wewe wazazi wako wote na familia yako kiujumla wote wame appreciate kitu ambacho unakifanya?
Yeah, kwa sasa hivi nimebaki na mama kwa sababu mzee alishatangulia mbele za haki, na ambaye alikuwa ni support kubwa sana. Lakini pia hata mama naye na ndugu zangu na kaka na dada wananisapoti.
Wote wana support. Na sasa hivi unacheza katika academy gani?
Nipo katika akademi ya Morogoro Tanzanite Soccer Academy.
Morogoro Soka Tanzanite. Na wewe kama mchezaji pale wa Tanzanite, je, changamoto ambayo umekutana naye pale katika academy ile pale, lakini pia mazoezi yenu yanakuwaje, kwenda kucheza mechi?
Changamoto, nikianza na changamoto kwamba pale tupo wengi. Kwa maanake changamoto ni kupigania uwe katika first 11. Na nashukuru Mungu nimepambana, nipo katika first 11. Na kuhusu masuala ya mechi tukiwa natoka, ni walimu wanahangaika sana kutafuta zile mechi kubwa ambazo zitakusababisha wewe kuonekana kwa urahisi.
Unadhani mechi gani ambayo ulicheza mechi kubwa na ukaonyesha performance nzuri katika pitch na mwalimu akaendelea kukuamini na wewe ukaendelea kumwaminisha mwalimu kama mimi kuna kitu ambacho nacho ndani ya miguu yangu?
Mechi ambayo iliweza kunisababisha mimi kuwa katika kikosi cha Tanzanite, mechi ya Kionda Magorofani, ambao tulikuwa tunacheza na kipindi hicho kilikuwa inakaribia mambo ya usajili. Maanake timu nyingi ambazo zinakujaga kuweka kambi Morogoro. Pia ndo nilikuwa nimejitahidi kuonesha uwezo wangu ili nije kucheza hata mechi kubwa yoyote ambayo ya timu kubwa itakayokuja hapa. Na nashukuru tulishawahi kucheza na Young African, timu ya nani KMKM za Zanzibar zile, timu na Mtibwa, hizo zote nimecheza.
Ulijisikiaje pale mwanangu unaenda kucheza na Timu ya Dar es Salaam Young Africans ile, mwalimu, ulicheza na timu ya Dar es Salaam Young Africans ama ulicheza kipindi Dar es Salaam Young Africans wamefika Morogoro, nyinyi ndio mkaanza kwenda kucheza?
Yaani Yanga walivyokuja hapa kuweka camp ndo tukaenda kucheza nao friend match.
Yeah. Yeah. Ulijisikiaje sasa wewe unaenda kucheza na timu ya Yanga, na ukiangalia Yanga ina fan base kubwa, ina mashabiki wengi, alafu wewe mwalimu ndo amekuweka katika first 11?
Cha kwanza nilishukuru kuwa katika first kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Kwa hata tukiacha hata Yanga, timu yote ambayo ipo ligi kuu ni timu kubwa. Kwa mchezaji ambaye kwa chini unapokuwa unacheza na timu kubwa, moja ya kwanza ni furaha ambayo wewe kuwa ni kuonesha kipaji chako ili uweze kupata fursa ya kutoka pale kusogea sehemu nyingine.
Na sasa hivi tunaona changamoto kubwa sasa hivi ni corona, michezo corona, wapi corona, mambo yanasimama. Je, wewe kama mchezaji umeathirika vipi baada hii kuweza michezo yote kufungiwa? Sasa hivi tunaona mechi hamna, tunaona show nyingi za muziki hakuna. Je, wewe kama mchezaji umeathirika vipi, na wewe kama mchezaji unajitunza vipi na janga hili la corona?
Kwa kuwasilika kwanza, kwa sababu mimi ni mchezaji pia, napokuwa nakosa mazoezi ya teamwork pia ni hasara kwangu. Japokuwa tunaambiwa tufanye mazoezi binafsi. Unajua mazoezi binafsi unaweza ukajiongopea wewe mwenyewe ukaona da mimi hapa tayari. Lakini kuliko ambaye mtu anakusimamia anakuwa na utaratibu wake. Na unapokuwa wewe unapofanya mazoezi ki teamwork unakuwa uko physical na unajiandaa katika mashindano tofauti tofauti na mwili wako wenyewe kuwa vizuri.
Unadhani ni mchezaji gani ambaye wewe amekuinspire kuingia katika kucheza mpira na kari yako yote ya soka na unampenda kweli kweli, yani kwamba mimi I wish yule pale nije kucheza naye mpira au nije kukaa kuongea naye aweze kunishauri kuhusu mambo ya soka?
Simon Msuva.
Simon Msuva. Kwa nini Simon Msuva?
Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia na namwangalia jinsi alipokuwa ametoka mpaka sasa hivi alipo yani. Umeona? Ndio maana hata mimi ukiangalia kwenye namba yangu ya jezi namba 27 kama ya Msuva.
Namba 27 umeipenda kwa vile Msuva unamkubali.
Yani
Na tukiangalia Simon Msuva anacheza namba 7. Wewe je, namba yako ambayo unacheza
mwenyewe ni namba 7 pia.
winga, unakimbiza kama Msuva?
Yeah. Ndio maana yani ukiangalia jinsi mikimbio ambayo speed, ndio maana hata mtaani wengine walikuwa wananiita Msuva.
Yeah. Msuva. Tukiangalia mambo mengi sana sasa hivi wachezaji wanayapata, yani changamoto nyingi sana nakutana nazo kwamba mtu anacheza mpira alipi pesa. Sasa wewe kama mchezaji underground kabisa bado mdogo upo kwenye academy, unajijengea taswira gani wewe ambapo utavoenda kucheza katika ligi daraja ya kwanza? Tunaona ligi kuu, maana tunaona sasa hivi timu nyingi sana wachezaji wengi wanalalamika uchumi, uchumi, hatupate hela zetu, posho zetu, sijui vipi vipi. Je, wewe kama mchezaji utajijengea vipi baada utakapoenda kucheza ligi daraja ya kwanza na ligi kuu, timu za ligi kuu?
Cha kwanza nafikiri ni mimi mwenyewe kujiwekea utaratibu, kuwa na mwanasheria ambaye ana uwezo kusoma mikataba vizuri, ambaye anaweza kanisaidia mimi napokuwa naingia ubia na timu nyingine kwa kunilinda mimi baadaye kimaslahi na kusogea mbele.
Tunaangalia kitu kingine tena ni muonekano wako, mazoea. Tunaona pa mtaani hapa watu wengi nini, au wewe ndo zile ukitoka mazoezi nyumbani au kai na washikaji nini, zile si unajua kupiga story na washikaji nao wanakupa kitu ambacho wao wanakiona, kwa sababu wewe unacheza uwanjani wao wanakiona. Je, sasa wewe ushawahi kukaa na washikaji ukawaambia wanangu, mimi nafeli wapi, nafaulu wapi, labda niongeze nini, nipunguze nini? Ushawahi kukaa na washikaji wakakushauri?
Uzuri sisi ni wachezaji, endapo unapokuwa unacheza kuna jamii kama unavyosema inavyokuzunguka inakuona. Kuna wale ambao wana nia nzuri na wewe ili ufike hatua nyingine. Anakuja anakuambia mdogo wangu ongeza kitu fulani, mdogo wangu punguza kitu fulani. Kwa hiyo maana yake kwamba tukiangalia tuna mabro zetu ambao wanaotuzunguka hapa mtaani, ndo wanatushauri labda angalieni anasa za dunia, maana yake tukiangalia wanawake, masuala ya klabu
Ya klabu, pombe.
ni sio vitu ambavyo vitakufanya wewe utimize malengo yako. Sana sana vitakushusha. Maana yake kwamba unapokaa wanakuambia fanya mazoezi, pata muda wa kupumzika, pata muda kukaa na marafiki kujoin mawazo mawili matatu ambao napo yanakuwa ni changamoto ambazo unakuja kukutana nao. Hapo unaweza kukutana na mtu anakuambia hamna kitu. So kama hamna kitu basi wewe ndo hamna, hapana. Kama hamna kitu pale unajitathmini nimekosea wapi au niongeze wapi. Kwa maana yake zile changamoto, mawazo ya masela kama vitu kikaa mtaani yananijenga pia.
Je, wewe katika timu yako ulishawahi kuwa na Tuseme kuwa na ushauri fulani kwenda kumshauri kocha. Je, kocha, sisi ni tupo kwenye academy, tuna mpango, tunaomba mpango tuufanye tukacheze na academy moja ya Dar es Salaam au tukacheze na timu B ya Azam FC au ya Yanga au ya nani. Mlishawahi kukaa nyinyi kama wachezaji mkashauriana tufanye kitu kama hichi, tukamwambie kocha ili tuweze tukacheze na academy za mbele zaidi, tuweze tukwenda kuonekana?
Ya, unajua wachezaji tunapokaa tunatamani kwenda sehemu fulani. Unajua katika timu ukiwa unasafiri pia ni moja fursa nzuri pia, unajua mazingira. Maana mpira ni kujenga ujamaa, urafiki. Kwa maana yake kwamba unapokuwa tunakaa wenyewe tunakaa, hivi kwa nini tusiwaambie tushawishi walimu twende tukacheze labda sehemu fulani? Maana sisi unaweza kama hapa tunasema tuwezi kutoka hapa tuseme moja moja twende Dar. Kuna Mtibwa. Umeona? Ni mwanzo mzuri wa kusema bwana hapa tuongee na walimu twende tukacheze na Mtibwa. Na hivi vitu tunakuwa tunaongea na tunapokuwa tunaongea tunafikisha ujumbe katika sehemu husika. Na tunashukuru Mungu walimu wetu wanatusikiliza.
Wana ndoto yako kubwa wewe kuja kuchezea timu gani hapa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania? Ndoto yako kubwa wewe kuchezea timu gani?
Hii ni kazi. Kwa sasa nikisema ndoto yangu kuchezea timu fulani.
Yaani kuna timu ambayo wewe unasema mimi nikitoka hapa katika academy hii naenda kuchezea timu ya Azam, Mtibwa, unaona Kagera Sugar, Maji Maji, labda una ndoto kwenda kuchezea Maji Maji, kwenda Kagera Sugar.
Kagera. Ndoto yangu kwenda Kagera Sugar. Yeah.
Kwa nini kwenda Kagera Sugar na ukiangalia timu ya Kagera uchumi wake upo mzuri zaidi? Je, wewe umefikiria nini kwenda Kagera Sugar?
Kwa sababu ya mwalimu Meck Mexime.
Au unakataa kwenda katika timu za Yanga, Simba, Azam kwa sababu ukienda kule kiwango kinakufa, unaenda kule unacheza mechi mbili tatu kiwango kimepotea, lakini ukienda Kagera Sugar unakuwa na uhakika wa namba kwamba mimi nacheza midfield, nacheza midfield na mwalimu akishaniamini ameniamini.
Hapana, siwezi kusema unaweza ukaenda Yanga ukapotea. Hapana, tunaangalia Balama katoka wapi na kaweza kupambania nafasi yake na yupo anacheza.
Yeah. Sasa yule Balama sasa hivi anaonekana, itafika kipindi yule Balama atawekwa benchi. Unakuta tu kiwango ndio kama kina nani Yusufu Mwilu, umeona sasa hivi amekimbilia Kagera Sugar kule. Walivyokuwa Yanga nafasi hawapati, lakini sasa hivi yupo Kagera Sugar na performance kubwa.
Nafikiri ukibweteka ndio unaweza ukafeli.
Yeah.
Usipobweteka ukipambania basi utawini.
Kwa wachezaji wa Yanga ambao wale viwango vyao vimenani walikuwa wanabweteka, starehe sana.
Siwezi jua.
Yeah.
Hizi ni wenyewe jinsi wanavyoishi.
Yeah.
Unajua kwa sababu kama mimi, yani nitajiongelea mimi kama mimi. Sihitaji kuongelea fulani kwa mabaya au kwa mazuri. Kwa mazuri naweza tukasema ndio tutazungumza, lakini kwa mimi kama mimi nitabidi niongelee mimi endapo kama nitakuwa labda mfano Simba, nitabidi nipambane kwa sababu pale unaangalia kuna wachezaji wenye viwango tofauti tofauti. Kwa lazima na mimi niwe mbunifu ili kuweza kupata namba na kutetea namba.
Mimi nadhani wachezaji wengi sana sasa hivi wanakuwa na mchezaji wao ambao Tanzania wanamkubali na nje ya mipaka Tanzania wanamkubali. Wewe nje ya mipaka Tanzania unamkubali mchezaji gani?
Yani kwa
Tuseme huko Ulaya, barani Ulaya.
Barani Ulaya nilikuwa nampenda Fernando Torres.
Yeah. Fernando Torres.
Yeah.
Na mwingine ambaye sasa kwa sasa hivi ambaye anapiga mpira
Kwa sasa hivi kwa Ulaya, Mwafrika mwenzangu.
Nani? Sadio Mane.
Kama kawaida.
Kwa nini Sadio Mane? Au kwa vile Sadio Mane ana ile kali ya kidogo, ukimwangalia Sadio Mane uchezaji wake unaendana na Simon Msuva.
Yeah, ni mpambanaji. Maana akisema pale napita, basi ataforce apite.
Yeah. Kwa hiyo umempenda Sadio Mane jinsi ya uchezaji wake ulivyokuwa umefanana na Simon Msuva.
Ndio maana yake.
Bwana sawa. Bwana, nilikuwa na Martin kupitia Soka Mtaani ya Moro Online Media. Kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya sasa hivi kama we ni Mtanzania ni kuweza kuhakikisha unajikinga na gonjwa hili la corona ambalo limekuwa ni gonjwa la linaumiza sana vichwa sasa hivi, lakini pia unashauriwa uwe unawe mikono kwa maji yanayotiririka, maji safi. Hakikisha unaepuka mikusanyiko ambayo si ya lazima sana, lakini safari ambazo si za msingi wewe kaa nyumbani na familia, piga nao story, vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvifanya na familia yako ukiwa nyumbani kwako. Lakini kumbuka ilikuwa ni Moro Online Media, mimi naitwa Vincent Joseph, tukutane next time.
Moro Online